Tukiharibu mazingira na tumekausha vyanzo vya maji. Naomba mrudi muwe tena marafiki wa mazingira, mutunze vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo tunavyovitegemea huenda vikaenda na kumalizika huko mbele tunakokwenda, lakini tukivitunza tutakwenda navyo siku zote, na vyanzo hivi vitatupa huduma siku zote. Nataka niwape mfano. Kwa mfano, wakati nchi yetu ikipata uhuru, ambapo tulikuwa takriban watu milioni 10 wakati ule, wastani wa kupata maji ilikuwa ni mita za ujazo 12,600 kwa kila Mtanzania aliyekuwepo, pamoja na mimi nilikuwepo. Hivi sasa wastani wa kupata maji kwa kila Mtanzania ni mita za ujazo 2,250 kutoka 12,000. Mtaona jinsi upatikanaji wa maji unavyoshuka, na tunavyoendelea kuharibu mazingira tunaendelea kushusha upatikanaji wa maji. Leo hii tumetoa maji kwenye ziwa. Ziwa hili ni chanzo. Ziwa lina matumizi mengi. Ziwa linatiririsha maji upande mwingine pia. Kwa hiyo nalo sio la kusema kwamba maisha daima milele litakuwa vile lilivyo leo, mpaka tulitunze, tuhakikishe vyanzo vya maji vilivyoko milimani na maeneo mengine vinamimina maji kwenye ziwa ili liweze kuwa na kiwango kile kile. Hiyo niliyotoa, mfano niliotoa sio mfano mzuri. Huenda tukakosa maji ya bomba miaka kadhaa ijayo mbele. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuanza utamaduni wa kuvuna maji ya mvua kwa kujenga mabwawa na malambo ama matenki na visima kwenye maeneo yetu. Nchi yetu imebahatika kuwa inapata kiasi kikubwa cha mvua, lakini maji mengi ya mvua huwa yanatiririka baharini au kwenye maziwa. Naamini tukiweza kuvuna maji ya mvua, tatizo la maji nchini litapungua kama sio kumalizika kabisa. Kwa yale maeneo makame lakini yanapata mvua labda mara mbili kwa mwaka, hayana vyanzo vya maji, wakivuna maji ya mvua, tatizo la maji. Haya mafundi, lete ya kushika mkononi. Mimi nasema pamoja na yote niliyoyasema, wito wangu mwingine kwenu, kwa watu wa Misungwi na Mwanza kwa ujumla, wale wote wanaopata huduma ya maji ni kulipa bili za maji. Na niongee na MWAUWASA hapa, kuto kubambikiza bili za maji. Mpeni mtu kiwango anachotumia alipe kihalali. Mkibambikiza bili za maji, wananchi wanakimbia kulipa maji na wenyewe wanatafuta mbinu zao za kutumia maji bila kulipa. Lakini niwaombe sana watumishi wa MWAUWASA na taasisi nyingine au mawakala wengine wa maji na wananchi kulipa bili za maji. Mmesikia hapa kwamba fedha tulizojenga mradi huu tumekopa, ingawa ni mkopo nafuu kutoka kwa marafiki zetu, lakini ni mkopo na unataka kurudishwa. Mtakapolipa bili zenu za maji na jengine kulipa tozo na kodi zenu zinazopaswa kulipa, mtakapoweza kuzilipa vizuri, tutaweza kurudisha mkopo tuliojenga mradi huu, tujiaminishe, tukopeshwe tena, tujenge miradi mingine ya maji. Kwa hiyo watu wangu, kwenu ni kulipa bili za maji vile vitakavyokuwa zinaletwa, lakini niwaonye wakala wa maji vijijini na mijini kuto kubambikiza bili za maji, na hilo naliacha kwako Mheshimiwa Waziri. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitoe wito kwa wanamisungwi kuchangamkia Fursa zinazoletwa na serikali. Kabla ya kuja hapa, kama alivyosema waziri wa uchukuzi, nilikwenda kuangalia daraja pale Busisi, daraja linalovuka kwenda Sengerema. Daraja lile litakapomalizika, na hata sasa hivi limetoa nafasi nyingi za ajira kwa vijana wetu, lakini litakapomalizika kuna fursa nyingi za biashara na ajira zitatokea kwa kuwepo daraja lile. Kwa hiyo niombe sana mchangamkie hizo fursa. Daraja lile linajengewa wananchi kukuza uchumi wa taifa. Lakini pamoja na daraja lile, jioni hii tukitoka hapa kule Fela, tunakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye reli iendayo kwa kasi au Standard Gauge Railway itakayotoka Mwanza kuelekea Isaka. Pale napo pana ajira nyingi zitakuja, naomba mchangamkie. Lakini baada ya reli kukamilika, kutakuwa na vituo kadhaa vya biashara, nazo vituo vyote hivyo viko kwenu. Naomba mtumie fursa hiyo kwa ajira na biashara ili kukuza chumi zenu na kukuza kipato cha familia zenu. Lakini pia nizungumzie jambo moja ambalo nimelipokea kama changamoto, na sio moja, ni mawili. Soko la Nyashishi, lakini pamoja na stendi ya Usagara. Ahadi yangu kwenu, tutafanya kazi na halmashauri na uongozi wa wilaya kuhakikisha kwamba soko na stendi ndani ya Misungwi vinajengwa. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kuwapongeza tena wana Misungwi kwa kupata mradi huu wa maji, lakini niwaombe sana yale niliyowaambia twende tukatekeleze ili mradi huu uwe endelevu na tuondoshe tatizo la maji siku zote, maisha yote. Mkitunza mradi huu tatizo litaondoka siku zote. Mkitunza vyanzo vya maji tatizo halipo siku zote. Kwa niombe sana mwende mkatunze mradi huu, na nimuombe Mwenyezi Mungu aubariki sana mradi huu, lakini atubariki wana wa Tanzania tuweze kufanya mambo yetu ya maendeleo na tukuze taifa letu. Na niwaage tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba tuende Fela sasa tukafanye shughuli nyingine ya maendeleo. Asanteni sana.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimaliza hotuba yake. Na sasa Mheshimiwa Rais, wakati unaondoka kwa dakika moja, basi kuna kwaya ya walimu wa kuimba